Vipi ndugu yangu? Tageti. Oa Tageti.
Vipi mwanangu?
Freshi.
Umekuja muda hapa?
Sio muda sana shanga nimekuita Tageti. Tageti. Ngona au ndugu yangu ana jina jipya huyu?
Mimi sina jina jipya, jina ndo langu ndo lile lile.
Nimeita mara tatu ndugu yangu Tageti, Tageti mpaka nakushika bega Tageti.
Umenishika bega?
Kwani kushika bega ajabu?
Ngoja niangalie. Una bahati zipo wewe. Ningezaa na wewe leo.
Zipo nini sasa?
Masiala nini? Mchezo kwanza iwe mwanzo na mwisho kunishika bega.
Sawa. Vipi lakini?
Fresh.
Unajua mimi nimekuja hapa ujue muda tusema ndio hivyo. Hivi huyu mzee wetu yuko wapi?
Mzee gani?
Kautipe.
Yaani Kautipe hapa tangia juzi ile ulivyotoka wewe hapa. Ulivyotoka naye. Yaani mpaka leo hajaonekana.
Maana mimi hapa nimekuja naye unajua kuna sababu gani wewe? Kuna jambo linanitatiza kishenzi. Unajua maisha bwana haya yanaenda. Alafu kingine
Vipi?
Safi sasa bwana.
Safi kwema.
Safi shikamoo.
Ah, niambieni.
Shikamoo.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Na ratiba gani hapa leo?
Bwana ratiba mimi bwana mimi nimekuja hapa. Nimekuta ndugu yangu hapa anasinzia, hata sijaelewa tatizo nini, sio anaumwa. Ila tuache hayo kwa sababu kusinzia ni maisha yake. Unajua bwana mzee wangu bwana mimi nimekaa. Uliniambia bwana kuna swala la kuoa atangulie ndugu yangu. Lakini sasa ndugu yangu miaka inazidi kwenda mindevu kama hivi. Sasa mimi nimeona kwa sababu japokuwa sawa lakini mimi nishampata mtu. Kwanza niende kwa mdingi pale nikamfahamisha ile swala kama inawezekana mimi tu nioe kwa sababu naona jambo lishaanza kwa ni siku zinazidi kwenda.
Hiyo kusema yeye anachelewa anafanyaje, inawezekana akawa kobe. Na unajua kumchinja kobe natakiwa temingi na kuoa usikurupuke.
Wewe faza mimi kobe.
Sikusema meko uwe kobe. Umeninukuu vibaya.
Lakini umesema inawezekana ikawa kobe, yani unamaanisha inawezekana kwamba mimi ni kobe.
Kwa sababu huyu anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Sijui umenielewa vizuri. Yaani kuoa sio kazi. Kuoa sio kazi. Kazi kuishi na mwanamke.
Mafuta yako wapi?
Sio ninamaanisha hiyo. Yaani wewe huyu anakuchochea. Yaani wewe oa, wewe kwa sababu mkubwa oa. Oa ukubwa sio tatizo. Akili unazo?
Kwa fadha mimi akili sina.
Sio wewe.
Ndugu yangu ndo akili hana.
Mimi ndo akili sina.
Asa wewe usio unapayuka kama gari lililokosa breki bwana. Nisikilizeni ninachokisema. Nimesema hivi. Inawezekana wewe kukaa kwako kimya. Yaani ukawa kama kobe, unainama. Kumbe unatunga sheria. Na sheria hiyo nakwambiaje? Narudia tena, kuoa sio kazi. Kazi si kuishi na mwanamke. Unajua kuoa hata ukiwa na 1000 unaweza ukaoa.
Moja?
1000 umeambiwa mahali milioni.
Yaani buku kama ile ile buku kama
hiyo hiyo buku hiyo. Unaweza ukaoa. Kikubwa sikukubali.
Ndio.
Nimekubali. Taenda kumulipa mke wangu. Wamekupa sasa yule mke. Tumetoka na huko Franke sijui nini, mmemwagiana mimaji, mmepekana wawili sijui manini, tayari mmekwisha pale. Kama kuna chochote kitu mmekula, mmemaliza. Jioni haya sasa ndio unaanza sasa, umeingia kwenye chama. Umeona cha kulala miguu minne. Sasa sio uhodari wako we kulala miguu minne. Uhodari wako umwezeshe yule ili mradi uione raha ya kulala miguu minne. Ndio tatizo.
Hapo mimi sijapaelewa.
Ndio hamnielewi, mtanielewa tu.
Sikia faza. Mimi naona kwanza unazunguka zunguka.
Anazunguka kweli. Ni mwenyewe hapo sijapaelewa kumwezesha kulala miguu minne.
Kwani tunaambiwa zunguka ufike?
Sasa hii swala la kumwezesha ili alale miguu minne.
Ndio, si anatakiwa kula.
Na yeye atakuwa na miguu, yani yeye umwezeshe wewe yule awe na miguu minne au? Mimi sijapaelewa hapo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza kwanza. Kwenye swala anasema swala kutaka kula. Kwani mimi sili?
Kula ndio.
Ni kwa mimi sina hela kula, siji kwako kunipa hela kula.
Fresh.
Wewe baba kwako mimi sili. Wewe mimi nikiwa na maisha kule magumu, sina kuja kwa mzee wangu, kwani mimi nimeua hapa?
Kwa hiyo koti lako mimi ndio niwe ninafua.
Sio hivyo, koti nitafua mwenyewe au atafua wewe mtoto.
Ila kuvaa utavaa wewe. Kadhalika ni mfano. Ngoja basi.
Yaani mimi maneno ya mzee yananichanganya kweli.
Yaani usiwe hodari wa kuvaa koti, lakini ukawa mvivu kwenye kulifua. Sawa sawa, yani wewe usiwe hodari kwa sababu wewe unataka mke, lakini uwe na hodari wa kumhudumia huyo mke. Ndio maana yangu. Sasa ndio mlikuwa wapi?
Kule.
Ndio maana nikakwambiaje? Tatizo mnapapara papara kama mmekanyaga moto.
Kwa hiyo unamaanisha mimi nisioe kwanza nisubiri?
Sio usubiri.
Usubiri kwanza, akasema usubiri kwanza mpaka koti lako ujue kulifua.
Mimi sijui kufua.
Yaani uwe na Uwe na uwezo kwamba mwanamke akija hapa anatakiwa kula, anatakiwa kuvaa, anatakiwa alale pazuri.
Muulize wewe fuata.
Umeona vizuri eh? Anatakiwa nyumbani kwake kukiwa na shida uende.
Ndio.
Umeona eh? Halafu kitu kingine ama sio uwe mwanaume suruali,
uwe mwanamke sketi.
Wewe sasa, mimi sijamaliza, wenzako wamesikia. Yaani wanadandia gari. Na anaodandia gari taniboi, sio dereva.